Vita ya Harmonize pamoja na Mwijaku inazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu DC Mwijaku ameamua kutoa sasa, amekuwa kama ni mhukumu. Anasema kabisa kwamba laana hii ambayo Harmonize inamtembelea ni laana kubwa sana. Mwijaku ameweza kufanya interview na Bingo Online TZ, na kwenye interview hii bwana ameweza kufunguka haya mazito ambayo kiukweli ni makubwa sana, ambayo wengi huenda walikuwa hayafahamu ambayo yanaendelea. Lakini pia ameendelea kutumia mafumbo yake ambayo amekuwa akiyatumia. Ila kwa wewe ambaye una umri wa miaka kuanzia 18 basi utakuwa unaelewa hiki ambacho anakizungumza hapa DC Mwijaku. Na hii inatokana tu na baada ya Harmonize kusema kwamba hataki machawa, hataki mtu yoyote ambaye atakuwa anamsemea. Kwenye wimbo ambao aliweza kuimba alimtaja Mwijaku, akamtaja Hechi Baba, akamtaja pia Baba Levo. So ugomvi ndio ukawa umeanzia hapo baada ya Harmonize kumkataa, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba DC Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akimzungumzia Harmonize. Sasa baada ya Harmonize kumkataa, hilo ndo limekuwa swala kubwa. Kwanza tizama hii video hapa, maneno ambayo ameweza kuyazungumza DC Mwijaku.
Mungu aniepushe na dhambi hiyo, niteme mate. Pu, pu, pu. Tema mate kwenye tumbo lako mara tatu. Tema mate mara tatu. Mungu sema fanaudhu billahi min dhali. Billahi min dhali. Mwenyezi Mungu niepushe na dhambi ya kutazama nyuchi ya mtoto na mama kwa wakati mmoja kwenye kitanda kimoja. Ni dhambi kubwa sana. Hautosamehewa duniani mpaka akhera kesho. Hautosamehewa duniani mpaka akhera kesho. Dhambi mbaya na kubwa. Dhambi mbaya kutazama nyuchi ya mama na mtoto kwa wakati mmoja kitandani, kisa tu wao ni masikini, hawana pesa ya kununua gari. Of course inawezekana ni tamaa zao, hawana pesa ya kulipa kodi, hawana pesa za kufanya biashara. Basi wewe ukahakikisha unawafanyisha biashara, unafungulia sehemu ya biashara, unawalipia kodi ya nyumba, unawapa na gari range, kisha unaenda kuwafanyia vitu ambavyo kinyume na maumbile, kinyume na
Lakini pia tunafahamu kwamba kwa sasa Harmonize, Paula pamoja na Kajala wako South Africa, na kama hujaitizama hiyo story, nilikusogezea hiyo story kupitia video za nyuma hapo, ambacho kilikuwa kinaendelea kule na kila kitu, surprise ambazo Harmonize ameendelea kuzifanya kwa Paula kama mtoto wake. Tunafahamu kwamba amekuwa akimlea kama mtoto wake. So Mwijaku hapa ameweza kufichua siri zingine ambazo sisi tulikuwa tuzifahamu na tunazisikia kutoka kwake, kwa sababu kwa maneno yake mwenyewe anasema kwamba yeye ndio mtu wa karibu wa mastaa hao wakubwa, na yeye ndo amekuwa akikaa kwenye masebule yao, kwa hiyo anafahamu mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na nimejaribu kumwangalia usoni DC Mwijaku, sijui kama nawe unamtizama usoni the way ambavyo anaongea, kuna kitu unakipata hapo. So kubwa zaidi ambalo watu wengi nafikiri wanatamani na wanasubiri kwa hamu ni siku hiyo tarehe 10 ambapo tutapata fursa ya kuzungumza na Harmonize, kwa sababu Harmonize atakuwa na jambo lake la kutambulisha Konde Gang mpya, members wapya na kuwaaga baadhi ya wasanii. So huenda wengi wanasubiri hiyo siku, labda Harmonize ataweza kuzungumza mengi ambayo amekuwa akiendelea kuzungumzwa huku na DC Mwijaku. Yeye amekuwa akijiita kama kipenzi cha Watanzania na ameendelea kusema mengi zaidi ambayo wengi zaidi wanakuwa wanatamani kufahamu kiundani zaidi. In case ulimisi hii interview ambayo niliweza kukuwekea hapa ya Mwijaku, ambaye pia alizungumza sasa kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale Konde Gang, kuhusiana na mahusiano ya Paula pamoja na Harmonize, Kajala. Kuna vingine ambavyo tulikuwa hatuvifahamu navyo ameweza kuvizungumza. Nikukumbushe tu skendo kubwa ambayo ilikuwa kubwa zaidi Tanzania ni ile ambayo ilimhusisha Harmonize kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala, na ndicho chanzo ambacho kilisemekana kwamba kilisababisha Kajala akaamua kumwacha Harmonize. Renji zikamrudisha Kajala na wakarudiana, na sasa wapo kwenye penzi moto moto. Tazama hii interview, alafu then usisahau tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as
anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali. Lazima niwe mkali. Kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu, alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, Kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu huu leo unahisi kuna mtu anaweza kumkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea